Mimi kwa majina naitwa Issa Salum Mkwawa, natokea Korogwe, mkurugenzi wa kampuni ya Care and Cure Pharmacy Company Limited. Tunamiliki dispensary ya Care and Cure Dispensary. Lakini vile vile kitaaluma mimi ni mfamasia na ni mwenyekiti wa chama cha mafamasia wanaomiliki pharmacy Tanzania. Nilikuwa na swali la kwanza nitaka kufahamishwa tu, lakini la pili ni na hoja kidogo. Kwenye eneo la kwanza nataka kujua eneo la mikopo. Mimi kwa mfano na dispensary, nahitaji labda dental chair. Nilikuwa nataka kujua SOP, Standard Operating Procedure. Nikiomba leo ili nijue kwamba nimepata au nimekosa, inapaswa kuchukua muda gani? Na kama wewe mikopo ipo, nitaka kufahamishwa tu utaratibu na inachukua muda gani mimi kupata feedback kwamba je, ule mkopo wako umekosa sababu 1 2 3 au utapata baada ya muda fulani. Eneo la pili, form 2C, meneja wa mkoa amezungumzia, na mimi ningependa kabla sijaendelea na hili swali nipongeze sana meneja wa mkoa wa Tanga na staff yake namna wanavyofanya kazi Tanga, wanatoa ushirikiano mkubwa, na mimi kama mdau wa mkoa wa Tanga nimeridhika na huduma tunayoipata kutoka NHIF mkoa wa Tanga. Lakini tulipozungumzia form 2C, mimi hapa ningependa nitoe ushuhuda ndugu mwenyekiti, lakini sio mkoa wa Tanga. Mimi ni mdau natokea mkoa mwingine. Nimepata kushuhudia kwa mzazi wangu anaenda Regional Referral Hospital, anaandikiwa dawa zilizopo, zile ambazo hazipo anaambiwa akanunue, na wakati ana kadi ya bima ya afya. Lakini najua ni maagizo ya viongozi na wanasema viongozi wao wakosei, lakini mimi nafikiri ni wajibu wetu kuendelea kushauri. Viongozi hawakosei, lakini sisi tuendelee kushauri ili mambo yafanyike kwa mujibu wa tafiti na utaalamu. Tukisema kwamba hospitali za Regional Referral Hospital sasa wanaweza kuhudumia wateja wao kwa 100%, hiyo mwenyekiti, si kweli. Watu wanakosa dawa na hawaandikiwi form 2C, wanatumia gharama za ziada. Na mimi ni shuhuda kwa mzazi wangu, nilipaswa kwenda kununua dawa, sio Tanga, ni mkoa mwingine. Nasema mimi wazazi wangu hapo wanaishi mkoa mwingine nje ya Tanga. Tulienda tukanunua dawa tukamkabidhi. Nilijaribu kuuliza, walinipa simu ya wahudumu wanaotoa huduma, hawakunipa jibu ambalo linatosheleza. Nikampigia simu RMO kwa sababu na contact naye, nikamuelezea. Alichoniambia ni kwamba nipe namba, piga picha prescription nitumie. Nilipiga na nikamtumia, na mimi najua kwamba zimezuiwa kutoa nini form 2C. Kwa hiyo sitarajie jambo lingine lolote la ajabu hapo, lakini ukweli ni kwamba wananchi wanakosa huduma kwa sababu tu ya maagizo. Lakini mimi nikiwa kama mfamasia, zipo pharmacy zimesajiliwa kwa mujibu wa sheria ya Wizara ya Afya. Wizara ya Afya kupitia Baraza la Famasi wanasajili hizo pharmacy, na tunapata sasa hivi juzi tumetoka maagizo, msitoe dawa mpaka muwe na prescription. Ukimzuia referral hospital asitoe prescription, wewe unataka mimi pharmacy nifanye nini? Hiyo unasema diseases ya maradhi itaisha wakati unazuia prescription zisije kwenye pharmacy. Hapo unaambia wewe usitoe dawa bila prescription, utaweza kuzuia nchi nzima wasitoe dawa bila prescription wakati unazuia prescription? Hii ni mgawanyo wa majukumu. Mimi nafikiri jukumu la bima ya afya kuhakikisha kwamba tuwe client oriented, mteja wetu apate huduma, anapata Bombo au ataenda labda amekosa Bombo, ataenda International Pharmacy au MB Pharmacy, atapata ile yake, mteja amehudumiwa kutokana na huduma ile aliyochangia. Lakini ukisema kwamba lazima Bombo mpatie, haiwezekani. In practical kusema hospitali waweze kumpatia kila mgonjwa, hiyo haiwezekani. Ndio maana kwa na pharmacy na kama ndio majukumu, unaweza kusema hospitali nchi zingine ukienda, si practice inafanyika nchi gani, lakini nchi zingine ukienda hospitali kama Bombo wanaweza kuwa wanahudumia inpatient, outpatient wanaachia community. Tuna share wananchi milioni 76, 70, tunaelekea milioni 60 sasa hivi, tuko milioni 60. Serikali peke yake haiwezi na haitakuja kuweza, lazima tushirikiane na private sector na taasisi nyingine ambazo tumezisajili. Kwa hiyo mimi nafikiri tuendelee kushauri, na hata sasa nikienda kufanya tafiti hapa Bombo tu, kafanya tafiti toka asubuhi mpaka jioni, ulizia wateja wanaotoka wangapi wanapata dawa kwa 100%, mtapata majibu tofauti. Tunaweza kama tumefanikiwa kuzuia zisitoke, lakini haina maana kwamba mteja anapata nini zile dawa ambazo anahitaji, unless utake sasa kama ilivyotoka kufanyika huko nyuma kwamba muandikie dawa iliyopo. Sasa dawa si chakula, si maharage, utampa bora ashibe. Daktari anaangalia, yuko huru kuchagua matibabu kulingana na uzoefu wake.
Then ataandika dawa inatoka. Sasa wewe mtu wa pharmacy uko hospitalini, ni jukumu lako kuhakikisha dawa iwepo. Ila ukishindwa kuipata, tusimnyime mgonjwa haki yake kupata dawa wakati ameshachangia. Kwa mimi ushauri wangu ni huo, mwenyekiti, tuendelee kushauri. Najua ni maagizo yalitolewa na ngazi za juu na mkubwa huo hakosei, lakini sisi tuendelee kushauri na pengine tufanye utafiti zaidi, tuje na majibu ya kitafiti, lakini sio ya kuzuia tu. Hiyo that sounds too much mechanical kuliko ni kwa scientific. Asante.